Binti, najua unapitia sana wakati mgumu, ila usiwe na wasiwasi. Wewe ni binti mstaarabu sana. Mamako huyu ni msumbufu sana, najua anakuonea sana, lakini kila kitu kitakaa sawa.
Sawa baba, nashukuru kwa kunifariji. Kwa kweli ninapitia wakati mgumu sana. Mama ananisumbua sana. Yaani ananisumbua, kutwa ananigombeza. Bila kosa lolote, ananigombeza. Eh? Yaani akikuta nimefanya kazi tu, yani kila kitu kwake ni makosa, makosa, makosa. Anafanya kazi yangu inakuwa sana ngumu. Yaani mkeo kwa kweli ana maneno sana. Sijui ana shida gani.
Usijali binti, haya ni mambo ya kawaida sana. Wewe ni binti mrembo, binti mwenye heshima, yaani una kila sifa kwa mwanamke ambaye anastahili naye kuolewa. Kwa hiyo hope ukipata mume ataenjoy sana.
Ah, baba jamani. Mi nani atanioa? Mi nishakata tamaa. Maisha yangu ni haya haya. Nishazoea.
Oh, no, usiseme hivyo. We binti ni mrembo sana.
Kweli?
Ndiyo, kweli, kwani uniamini? Hmm?
Asante. Ah, ngoja mi niende chumbani kwangu, maana mke wako bado kidogo arudi. Akirudi hapa ataanza makelele tena. Sitaki ugomvi kabisa. Safari hii anaweza kanikata kabisa shingo yangu.
Sasa hivi bado kabisa, bado hawezi kurudi sasa hivi, bado sana. We tukae hapa tupige pige story, si unajua mwenyewe ni mpweke sana. Huyu mke wangu anisikilizi kabisa, muda wote ni kuhudhuria mashughuli, hakuna kitu chochote kinachonifanyia.
We, mi naogopa. Mtiti wa mke wako unaujua. Mke wako ni mkorofi sana baba. Yaani akitukuta hapa akawi kunikata shingo yangu. Bora nikalale mapema. Sitaki ugomvi.
We kaa tu hapo unifariji. Unajua kabisa mimi ni mpweke sana sasa hivi. Yaani mke wangu huyu anisikilizi chochote, anifanyi chochote, yaani hakuna huduma yoyote ile anayonipa.
Ah, baba, unavyosema huduma unamaanisha huduma gani jamani baba?
Binti, kwanza naomba usiniite baba kuanzia leo, maana tumeshaongea mambo mengi sana na sisi marafiki. Alafu kingine, mke wa wewe uelewe nini, kwani ni mtoto? Mke wangu mimi na yeye hanipi nyumba kabisa. Hatujakutana kimwili muda mrefu. Kwa hiyo hapa nilipo nina hamu sana.
Ah, mi naogopa lakini yani ninaogopa sana mke wako akigundua sijui itakuwaje.
Tutafanya siri binti, hawezi kugundua chochote. Tutakuwa tunakutana nje hapa, na pia nikipata upenyo pia tutakuwa tunakutana hapa hapa, lakini kwa siri kubwa. Na kuhakikisha binti utaenjoy. Nitakulipa mara mbili ya mshahara wako. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, utafurahi sana na utaweza kutatua matatizo yako bila shida yoyote.
Nyewe wanaume ni waongo lakini inawezekana unanidanganya danganya tu hapa. Alafu ukishamaliza shida yako hakuna chochote kile utakachoweza kunitimizia. Kwa hiyo usiponitimizia unayoyasema, nitamwambia mke wako kila kitu.
Binti, si unaona kabisa mimi ni mtu mzima, sina maneno ya uongo. Unaona umri wangu umeenda, kwa hiyo siwezi nikakudanganya. Wewe nikubali tu.
Ni sawa sasa, ila inabidi tuwe makini sana, maana mke wako ni mkorofi na ameshaniambia mara nyingi, mara kibao. Yaani siku akinikamata natembea na mume wake atanikata shingo. Kwa hiyo naogopa sana. Kama tunafanya hiyo kwa siri kubwa sana, sio humu ndani.
Hujui ni jinsi gani ulivyonifurahisha binti. Nitakwambia sasa tutakutana lini. Itakuwa ni siri kubwa, usijali.
Sawa basi, ngoja nikalale, maana naamini mke wako bado kidogo atoke harusini. Asije kanikata koromo langu bure. Ah, usiku mwema.
Nimeokota dodo mimi jamani, huyu mtoto ataniua. Nilikuwa nammezea mate muda mrefu, sasa ameingia kingi. Nianze kujilia raha zangu mie.